Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin al-mab'uth rahmatan lil alamin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fayaqulu rabbul izzati wal jalal: laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq latadkhulunna al-masjida al-harama in sha'a Allahu aminin muhalliqina ru'usakum wa muqassirin la takhafun fa'alima ma lam ta'lamu waja'ala min duni dhalika fathan qariba. Iliyo mbele yetu ni mada ya Sulhul Hudaybiyah, ikaitwa kwa jina hilo Sulhul Hudaybiyah, ikaitwa Qissatul Hudaybiyah, ikaitwa Ghazwatul Hudaybiyah, ikaitwa Waqi'atul Hudaybiyah. Hadhihi kulluha asma'u Sulhul Hudaybiyah, Ghazwatul Hudaybiyah, Qissatul Hudaybiyah, Waqi'atul Hudaybiyah, bal qala al-ba'd Ma'arakatul Hudaybiyah. Majina yote ni ya kwake, lakini tukio hili yalikutokea ndani ya Ramadhan. Wadhani kwa nini mzee wetu mwalimu wetu Sheikh Hamid ibn Sheikh Mas'udi Khatibu wa Jongo ameamua kisa hiki kiwekwe ndani ya mwezi huu wa Ramadhan? Hapo juu kuna Fathu Makka, na hakuna Fathu Makka kama hakuna Sulhul Hudaybiyah. Juzi kulikuwa kuna vita ya Badri. Haya ni matukio ambayo yanajenga kitu katika moyo wa mfungaji, lakini pia hamasa walizonazo Waislamu kwenye dini yao na kutamani kuiona dini yao imeshika hatamu katika dunia. Na mwezi huu watu kwa sababu wanapenda sana kusikiliza, kusoma, kisa kikaletwa hapa. Wale wenye hamasa ya maendeleo ya kidini, kipindi kama hiki ambacho Ramadhani inawavunjavunja, basi wasome kupitia katika kisa hiki kwenye safari yao hiyo ya maendeleo ya kidini. Wanaharakati pia wapo, wanaharakati ambao dini wameisoma ama wameisikiliza vizuri, na kuna wanaharakati wa dini bahati mbaya dini hawana utaalamu nayo. Kikachukuliwa kisa kikawekwa hapa ili tuone mihemko yetu, harakati zetu, mipango yetu inachukua doti fulani kutoka katika kisa hiki cha Sulhul Hudaybiyah.
Mapatano, maridhiano, maelewano, makubaliano yaliyotokea katika eneo linaloitwa Hudaibia. Natamani sana kuna doti ndani nikae zaidi, kwa sababu ya mripuko wa mihemko ya kidini ya baadhi ya watu. Allah akamuwafikisha shekhe kuifikiria maudhui hii iwekwe. Tukio hili kiasili lilitokea katika mwaka wa 6 Hijiria, tokea Rasulullah Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ahame kutoka Maka na kuhamia Madina. Ilipopita miaka 6 ndio lilitokea tukio hili ndani ya mwezi wa mfungo pili, ndiyo tukio lilitokea mfungo pili mwaka wa 6 Hijiria. Sababu nini ya tukio hili? Sababu Allah Jalla Subhana alimwekea ndoto Mtume Muhammad wa huwa naimun, akaota Mtume Muhammad. Usisahau ndoto za mitume ni moja katika aina za wahi. Tukiota mimi na wewe inakuwa minal mubashirat, ni katika vitoa taarifa, bishara. Hatuiti wahi ukiota wewe Matimbwa, Mketo, wewe haiwi wahi. Lakini ndoto ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni elimu maalumu, ni wahi kutoka kwa Allah Jalla Subhana. Kwa hiyo ndoto yake haikuwa katika adghathu ahlam, bal ni ru'ya haqqin arahu Allahu Jalla Subhana annahu yadkhulu makkata huwa ma ashabihi alladhina ma'ahu aminin kama jaa fi tanzil. Akaota Mtume Muhammad anaingia ndani ya Makka akiwa na timu kubwa ya masahaba. Alipoamka Mtume Muhammad, kwa sababu alishajua ndoto yake si ndoto yangu, aliwaita masahaba na kuwasimulia kinachoendelea. Kila mmoja kwa hali waliokuwa nayo Waislamu kuminywa katika mji wa Maka, bali wengine ni kwao walipozaliwa. Jambo linauma sana mtu ukinyimwa uhuru na utulivu kwenye nchi yako. Walihama wengine kutoka Maka kwenda Madina, si kwa kupenda, si kwa biashara, sio, lakini kilichowahamisha ni uadui na ubaya waliokuwa wanaoneshwa. Sasa wako Madina, Rasulullah anawaambia nimeoteshwa ndoto hii, na masahaba wanajua ndoto ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ndoto ya kweli, ni wahi. Wakawa wanatamani kuona hilo aliloliota linatokea. Mwanzoni mwa mwezi wa mfungo wa pili, Mtume akakusanya masahaba kama tulivyosema mwaka wa 6 Hijiria, tunakwenda Maka kwenda kufanya umra. Kwa hiyo walitoka tarikina al-asliha, waliacha silaha, hakuna aliyebeba silaha, ikiwa ni ishara wanakwenda kwa amani, na Uislamu wenyewe ni amani. Ndoto ni ya bishara, ndoto ni njema. Hapa unatakiwa ndugu yangu katika imani uanze kunishika hapa ili tufike tunakokwenda.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akakusanya masahaba sio kwa lengo la vita, na ndiyo maana sasa katika jumla ya majina yake wapo wataalamu wa tarikhi, Islamic history, waliita Qissatul Hudaibia, hawakuita vita vya Hudaibia. Kwa nini vilitaka kuwa vikaitwa vita? Tusubiriane mbele, jina la vita lilikuwaje? Tutasema mbele hapo. Ni Qissatul Hudaibia. Tulianza na hivyo, historia ya eneo la Hudaibia. Hilo ni eneo, hilo ni eneo. Kwa hiyo ni safari ya peace, ya amani na utulivu. Hapa hapa pigia mstari. Hawa ndio wanaoitwa salaf, hawa ndio wanaoitwa salaf, na majina yako matatu: as-salafu wal-khalafu wal-khalfu. Majina yako matatu. Sasa anayetaka kufuata salaf aangalie salafu walikuwaje wa kweli. As-salafu wal-khalafu wal-khalfu. Salaf ni waja wema waliotangulia ndani ya karne tatu. Niliwahi kusema, nitakwenda kwenye mada kidogo kidogo, kachumbari. Salaf ni waja wema waliopita ndani ya karne tatu, alqurunu thalathatu lula almufaddala, karne tatu bora zilizobebeshwa ubora na kutajwa kuwa bora na mwenyewe Rasulullahi Muhammadun. Karne ngapi? Tatu. Aliyopo mwenyewe, kisha iliyofuata, kisha iliyofuata. Waja wema waliomkubali Bwana Mtume ndani ya kipindi hiki ndio wanaitwa nani? As-salafu. Kuna tofauti ya salaf, salafiyu na salafia. Nitarudi pale na kurudisha pale. Tuna salaf, tuna salafiyu na tuna salafia. Salaf ni wale wenyewe ambao Mtume kawataja, khairul quruni qarni, ya kwanza hiyo. Thumma alladhina yalunahum, ya pili hiyo. Thumma alladhina yalunahum, ya tatu. Mimi ni Mdengereko, babu yangu shekhe wangu Shekhe Jongo ni Mdengereko. Sasa wacha tuelekeze kindengereko ndengereko. Watu naamini mnalijua tui la nazi. Tunataka tueleze salaf tui la nazi. Ukishakuna tui la kwanza ndio tui la Mtume na masahaba hilo. Tui la pili afadhali kidogo, inapungua uzito, hilo la tabi'i hilo. Tui la tatu la tabi'i tabi'ina. Tui la nne maji matupu, hamna nazi.
شيخ، في حديث آخر عن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم.
Sah. Zal hadithi aidan ma'ruf wa nahnu nadhkuru bifadlillahi wa karami. Yudhakkiruna Sheikh Allah yarhamuhu wa atala Allahu baqaa. Sheikh anakumbusha achana na hiyo, pia ipo na nyingine, khairun nasi qarni, bora ya waumini, bora ya watu ni wale walionami katika kipindi changu, kisha wanaofuata ambao ni nani? Tabi'i, kisha wanaofuata nani? Tabi'i tabi'in. Hadhihi hiya alqurunu thalathatu almufaddalatu alula. Hawa ndio wanaitwa salaf kwa kuchomekea. Ndio maana niliwaambia watu wakasema Mziwanda kashaanza kujirekebisha. Ni dalili kwamba watu hawaelewi tunachosema. Nilisema kwa hadithi hii na mimi nakuwa salafiyu. Siwezi kuwa salafu kama ambavyo wewe huwezi kuwa salafu. Salafu ni wale wema ambao sasa hawapo. Wewe utakuwa nani? Salafiyu ni mtu ambaye unapita katika nyayo, mienendo ya wale, unaitwa kwa nisba salafiyu. Wewe huwezi kuwa salafu.
Sasa hivi salafu hamna, kuna salafiyin wanaowafata wale. Sasa katika wale wema ndani yake watu wa karne tatu yupo ninayemfuata mimi Sheikh Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i, yeye ni katika salaf, yumo ndani ya karne tatu bora. Alizaliwa mwaka 150, haijafika karne tatu ambazo ni 300. Kwa hiyo mimi nemfuata Imamu Shafi na mimi ni salaf. Wewe unatutoaje sisi katika usalafi? Kibali hicho kakupa nani? Kuna salaf lakini sio salafi hii. Mimi sipo hii ya kutukana wanavyuoni, mimi simo, kwa sababu wale walikuwa watiifu, ndio salafi wa kweli, mpaka Mtume aliwataja kuwa bora, khairu nasi, maana yake katika kila nyanja bora. Mojawapo walikuwa wanachunga ndimi zao, sio kutukanana. Qur'ani ikawasifu wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Hao ndio salaf, walikuwa hawa wanawapa wenzao kipaumbele kwenye jambo fulani, hali ya kuwa hilo pia na wao wanalitaka. Salafi wa leo wanayo hayo, kutakia na kheri. Hatuzungumzii usalafi, natoka tu na kupeleka kwenye kuiga salafi. Ipo siku tutasema sasa kuna salafia ambayo watu wanakataa kuwa haikuanza karne ya 4. Salafia ni timu. Baada ya kuondoka wale, ikapatikana timu ambao wanajinasibisha kufuata na wale karne ya 4. Leo sio muda wake, hao wanaitwa salafia. Khalaf ni waja wema waliokuja baada ya wale, baada ya salaf ambao hawapo katika karne tatu, waliokuja wanaitwa nani? Khalaf. Lakini kuna wengine ambao wamekuja baada ya wale lakini ni waovu, wanaitwa khalfun, na ndio waliotajwa katika surati Maryam, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fasawfa yalqauna ghayya. Siko huko. Kwa hiyo kuna as-salaf wal-khalaf wal-khalfu, alafu kuna salafia kwa taa marbuta salafia, alafu kuna salafiyun au salafiyuna. Haya basi yaelekezwe vizuri. Sasa tunarudi pale, Mtume kakaa na wale, anasema nao, anawaambia kilichojiri Rasulullahi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Anatoka na timu, wanakwenda kutekeleza ibada ya umra, sio vita, wanakwenda kwenye umra. Walipofika mahala panapoitwa Hudaibia, hawa walihirimia umra yao katika eneo linaitwa Dhul Hulaifa. Pale ndipo walipohirimia Mtume na masahaba katika eneo laitwa Dhul Hulaifa, wakahirimia pale umra. Walipofika Hudaibia, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamtuma mwanafunzi wake, kijana wake, sahaba wake, mkwe wake Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, akamtuma aende aingie Maka akawape taarifa Makuraishi kwamba Rasulullahi Muhammadun anakuja, lakini haji kwa ubaya, haji kwa ajili ya vita, anakuja kwa ajili ya kutekeleza ibada ya umra. Sayyiduna Uthman alitii maelekezo ya Mtume Muhammad akaingia. Alipoingia akakaribishwa, akawekwa kiti moto. Fataakhara rujuuhu radhiyallahu anhu, akachelewa kurudi kuja kumwambia Mtume, nimerejea ya Rasulallah, na ujumbe nimeufikisha na wamenielewa ama hawakunielewa. Kachelewa. Faushia khabaru maktali Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu, pakaanza kusambazwa taarifa si nzuri kwamba Sayyidina Uthmani mabwana kauawa, wamemuua. Usisahau washatoka Madina na kambi iko wapi?
Eneo linaloitwa Hudaibia. Na usisahau mwezi wa mfungo pili Dhulqaada, mwaka wa 6 tokea Mtume ahamie Madina. Ndiyo tukio tunalolizungumzia. Tuendelee kuwa pamoja, tusome dini yetu. Na haya tunayasema kwa sababu tumepoteza nguvu kazi ya vijana wa Kiislamu kwa sababu ya watu kuwatikiza mihemko isiyokubaliana na mafundisho, tukapoteza nguvu kazi. Wamekufa vijana wengi, wameuawa kwa sababu ya mihemko isiyoshikamana na dalili za kisheria. Watu waliaminishwa ugomvi ndio dini, watu waliaminishwa fujo ndio dini, bali waliaminishwa kuwana tu. Sasa sikiliza vizuri kisa hiki, uishi kwa amani, tujenge vijana ambao watakuja kuipigania dini ala manhaji al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa manhaji hii ambayo wewe leo nataraji utanielewa kupitia kisa hiki. Inasambazwa taarifa Saidina Uthmani kauawa na Makuraishi wamemuua. Ilienea taarifa ikamfikia Mtume Muhammad na maswahaba alionao 10,000 wako pale, kwamba mjumbe aliyopelekwa na Mtume kauawa, nini wafanye? Mshauri, ushauri, ushauri. Mwisho akasema tuchukue bai'a, tuchukue ahadi ya kukulinda na kuwa nawe Mtume, mchana, jioni, asubuhi, kwenye furaha, kwenye tabu. Hapo wakachukua ahadi masahaba wale 10 mbele ya Mtume chini ya mti. Tunaposoma Islamic history, ahadi hii inajulikana katika kalenda ya Kiislamu, Bai'atur Ridwan, ambayo imetajwa ndani ya Qur'ani katika Suratul Fathi aya nambari 18. Bai'a hii walioichukua hapa, safari yao usisahau, wanatoka Madina wanakuja kufanya umra, sio kupigana. Lakini katumwa mtu, taarifa zinaletwa kwamba kauawa kwa sababu kachelewa. Tujipange, hakuna mtu kurudi nyuma. Wakachukua ahadi masahaba wote mbele ya Bwana Mtume, na Qur'ani ikateremka kuwapa tano. You are right. Hakuna mtu kumwacha Mtume. Aya ya 18 surati Al-Fath, Allah anasema laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Allah jalla subhana anatoa taarifa uone kuna tofauti kati ya sisi na masahaba. Ni doti ambayo inatakiwa mtu awe na adabu ya kutosha, awe na heshima ya kutosha, awe na nidhamu ya kutosha kwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu Mungu kashatawatangazia ndani ya Qur'ani aya ya 18 surati Al-Fath, kaweka taukidi mbili, allamu wa qad. Wallahi, anaapa Mwenyezi Mungu kwa jina lake, laqad, wallahi, kwa hakika ameshawaiaradhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani aliyowaridhia? Nani aliyowafurahia? Nani aliyowafurahia hao? Anil mu'minin, Waislamu wote. Lini amewaridhia? Idh hapo, idh yubayi'unaka tahta shajara. Radhi za Mwenyezi Mungu ziliwamiminikia maswahaba hawa. Allah alikagua kabla ya kuwateremshia, kabla ya kuwafurahia radhi zake na kadhalika. Faalima ma fi qulubihim. Hapa ndipo aliposema watu wa tasawuf, Ibrahimu al-Adhami aliposema, au wengine wanamuita Adhumi, Unatakiwa utengeneze moyo kabla hujatengeneza ulimi. Tengeneza moyo. Leo yapo baadhi ya mapote yanatangaza dini kwa nguvu, aya zinasomwa vizuri, hadithi za Bwana Mtume zasomwa vizuri, lakini wanachuki ya ajabu na watu wengine. Hauwezi ukapata radhi ya Mwenyezi Mungu na pote lako ambalo mumejianzishia na chuki juu ya wengine. Uislamu hautaki chuki. Mtume Muhammad amepiga marufuku Waislamu kuchukiana aliposema la tahasadu, msichukiane, msifanyiane husda. Eti leo kuna ansari na msufi mpaka inafikia hawazikani, na wengine wanaishi jirani. La tahasadu. Hawa masahaba wa bai'atu Ridwan, Allah kwa nini amewaridhia? Faalima ma fi qulubihim, aliwapiga x-ray akaona yaliyo ndani ya nyoyo zao ndiyo wayasemayo. Allah hatimaye alijua ukweli ulio ndani ya nyoyo zao. Leo nimemsikia mtu mmoja, walimu zetu wapo watatusaidia kama inajuzu, anasema ukisikia Qur'ani inasomwa na mtu sufi usisikilize. Mtu wa tasawufi akisoma Qur'ani usifanye nini? Usisikilize. Subhanallah, huu ni upandikizaji wa chuki katika jamii ya Kiislamu. Tutafeli. Na kaa hapa, wenzetu masahaba walifanikiwa kwa sababu nyoyo zao zilikuwa safi, hazikuwa na makorokoro, walipendana kikweli. Unaingia msikiti wa Manyema, nani anasema huyo? Mziwanda huyu ni katika sisi, sio? Tondoke, ana jipya. Ndio Uislamu huu aliokuwa nao salafuna salihun. Faalima ma fi qulubi, kwa kuwa Mungu aliujua ukweli uliomo ndani ya nyoyo zao. Faanzala sakinatan alaihim, Allah aliwapa maksudi. Angalia ukweli namna gani unamjenga mtu, ukweli unamjenga mtu, pamoja na kuwa wanasema waman yasda bihaqqin fahuwa fardun fi zaman, ukweli unamjenga mtu. Faanzala sakinata alaihim, Mwenyezi Mungu aliwapa confidence, walijiamini, hakuna kuogopa. Walikuwa ugenini, walishikana, hayupo aliyekengeuka. Walimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, tutakuwa pamoja nawe bega kwa bega, kwa hali yoyote, kwa mazingira yo. Walijiamini kana kwamba wao ni wengi kulikoni hawa ambao wamekutana nao kwao. Nini? Ukweli. Mabwana, tunaposema Uislamu ni matanuzi, Uislamu ni mafanikio, sio kwa kujinadi Muislamu tu, ni kwa kukishika kitabu. Afaman sharaha sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbi fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah. Yule ambaye amepata bahati, Allah jalla subhana ameufungua moyo wake akauingiza Uislamu akaukubali, basi ajijue anatembea juu ya nuru ya Mola wake jalla subhana. Muislamu anatembea katika nuru. Ile mikosi na majanga na mengine yawezekana twajitakia, lakini kwa Uislamu wako tu, fahuwa ala nurin min rabbi, wewe unatembea katika nuru ya Allah. Waislamu wenyewe hatujijui. Wenzetu masahaba wakateremshiwa, faanzala sakinata alaihim wa athabahum fathan qariba. Allah aliwateremshia utulivu na kujiamini. Walikuwa hawana wasiwasi, wakiona watu 10 wanaona kama mmoja. Utulivu aliwaruzuku Allah, alafu akawapa nyongeza fathan qariba. Ina maana mengi, lakini maana nyepesi, mafanikio ya duniani.
Unasoma katika tarehe wale salafu na salihun, ilifikia mpaka mtu wa kumpa zakaa hayupo. Mafanikio ya dunia, ukweli kutoka ndani ya moyo, bai'atu ridwan. Wanamaliza kwa vidakika masaa machache kuchukua bai'a siku ya pili ama ya tatu, Sayyiduna Uthman ibn Affan aliyechelewa kurejea, ambaye imetangazwa amekufa, huyo anaingia. Lakini kana kwamba karejeshwa na baadhi ya watu kuja kuchunguza kunani huko. Taarifa zikaenea huku. Baada ya kuchelewa mwenzao Uthman ibn Affan, walijipanga kwa mapambano, lakini sio kwamba wamekuja kwa hilo. Kwa sababu ya kuchelewa, taarifa imesambaa, Uthman kauawa. Taarifa hii iliporejea Maka kwa Makuraishi kwamba Waislamu walijipanga kwa mapambano, wakamtuma mtu mwingine mtaalamu kuchunguza hali yao na mazingira, anaitwa Urwa ibn Mas'udi Thaqfi. Kabla hajasilimu, kitu cha kwanza alikuwa anatazama vile walivyo, idadi yao, nidhamu yao na taratibu zao. Kwa hiyo alikwenda kana kwamba hana kitakacho Urwa ibn Mas'ud Thaqfi. Na kwa ufupi maelezo yake yameelezwa katika Sahihul Bukhari. Aliporudi, kitu cha kwanza alikwenda kuwaambia wale. Imam Bukhari kaeleza, ya subhana, ukifanya wewe unaambiwa mshirikina, mtu wa tasawuf. Urwa ibn Mas'ud na kisa kakinukulu Imam Bukhari, kisa kakinukulu Dr. Salih Al-Fauzan katika kitabu chake Mahabbatu Nabii sallallahu alayhi wasallam baina al-ijlali wal-ikhlali. Kisa hiki kakileta kama kilivyo nakilan anil Bukhari. Lakini ungefanya wewe ungeambiwa mshirikina. Sikiliza habari hii, mimi naeleza biwasfin wajiz. Anaenda anawaambia, ai qaum laqad wafattu qaisara wal muluk. Ai, kwa maana anaongea na watu yupo karibu nao. Jamani, kwa lugha za mjini, washikaji zangu we, hoya, mimi mwenzenu nimebahatika kwenda kuwatembelea watawala wa dunia mbali mbali. Lakini akasema Urwa ibn Mas'ud anawasimulia, sijapata kuona watu wanampenda kiongozi wao na kumheshimu kama yuhibbu ashabu Muhammadin Muhammada,
صلى الله عليه وسلم.
kama nilivyoona wafuasi wa huyu anaitwa Muhammad wanavyompenda huyo Muhammad wao. Hakuna anayependwa kama huyu, haijatokea mtu katika wao anatoa ushuhuda. Hawa wanaompenda Muhammad sio mimi na wewe, ni wale khairul quruni au khairun nasi, masahaba wa Bwana Mtume, salafuna salihun, ndio wanaotajwa hapa. Akabainisha mfano nilichokiona, huyu Muhammad hajapata kudondosha kozi isipokuwa akikoa linadondokea katika kiganja cha mmoja wao.
صلى الله
We ndio sio kohoze, mate tu ya shehe wako, tambua mshirikina. Akishadondokea sio anaenda kutupa, yaduluku biha wajhahu wa sadra, anajipangusia na kujifuta usoni na kifuani. Wa idha tawaddaa kadu yaqtatiluna min wudui. Na huyu Muhammad akiwa anatawadha, Urwa ndo anasimulia, ukaribia kuuana, wanapigana miereka kwa kuyagombania yale maji ya udhu ya Mtume Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
Wakanu yuraqibuna an-nadhara ilayhi, tena hata kumtazama kwa adabu wanamvizia, hawamkodolei macho Mtume namna hii, wanampigia furu. Mtu anainama namna hii, akitaka kumwangalia anacheki kama kwenye saiti mila kwa mbali, achungulia afu anarudisha. Adabu.
Akaenda mbele zaidi Urwa ibn Mas'udi Thaqfi anawaambia, na ikifikia mtu huyo wao Muhammad anazungumza, wanainamisha vichwa na kutulia kana kwamba kwenye tosi zao kuna nani? Kuna ndege wanachelea sije akaruka. Haya anayasimulia. Maana yake nini? Maana yake anawaambia nyinyi mkitaka kupigana nao wale mabwana mujipange, kwa sababu hawaogopi kufa na wanamsikiliza kiongozi wao kuliko chochote, tena wanampenda. Haya maelezo walisafiri nayo wakaelewa kama alivyokusudia Urwa. Kilichofuata, wakamtuma mtu mwingine kwenda kuomba suluhu, wakae waelewane. Wakakubaliana mambo kama manne hivi. Lakini usisahau Waislamu bado wapo katika eneo linaitwa wapi? Hudaibia. Hakuna kuingia kule. Sasa hapa wafanya kazi ya da'wa Waislamu, hapa kwenye mikataba, hapa kwenye mikataba ndio tuangalie na mihemko yetu. Wewe kama una nia njema ya dini yako, huwezi kuwa hivyo ulivyo. Mkataba namba 1, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam arudi yeye na watu wake mwaka huu hawafanye umra. Sharti la kwanza, washatoka walipotoka, wapo Kariakoo, wanataka kuja Manyema, wanaambiwa rudini msikiti wa Manyema mwakani. Na nyinyi mmetoka Mtwara au sijui Mbekenyera na Mnyamba wapi huko. Sharti la kwanza, Makuraishi wanataka Mtume na watu wake warudi. Sharti la pili, vita visitishwe ndani ya miaka 10. Hili la pili lilikuwa lina maslahi kwa Waislamu mno, kwa sababu wao wenyewe dini yao ni amani. Kwa vinapositishwa vita, maana yake kwamba mmekubaliana na mpango mkakati wa Uislamu, sasa tunapiga dawa, hakuna kuuana ndani ya miaka 10, jambo ambalo baada ya miaka miwili Makuraishi walivunja ahadi hii. Tuliache hilo. Jambo la tatu, aliyekuwa sio katika Makuraishi lakini pia sio katika Waislamu awaachiwe uhuru, ashabikie anakokutaka. Anayetaka kushabikia kwa Waislamu aruhusiwe, anayetaka kushabikia kwa Makuraishi aruhusiwe, asibanwe mtu kama sio Kuraishi sio Muislamu. Yeyote atakuwa na uhuru wa kuelekea upande wa hawa wa Mamelodi, anachagua mwenyewe, asibanwe, hakuna kubanana. Sharti la tatu. Sharti la nne, walio ndani sasa ya Uislamu na walio ndani ya Makuraishi. Aliyekuwa Muislamu akaamua kwenda kuungana na Makuraishi, kafika asirudishwe. Lakini aliyekuwa Kuraishi akitoka kwenda kuungana na Waislamu arudishwe haraka. Ubabe mtupu. Baadhi ya maswahaba wakasema, Mtume, si unajua wanaharakati hata huku tunao, Mtume hatuelewi hapo, hicho kipengele sio kabisa hicho, Mtume kifutwe. Watu huku nyuma wanadunda dunda, Mtume anasema cool down, tulieni. Unaona kichwa cha kiongozi ambaye ana uwezo mkubwa wa kufikiri namna gani atafikia lengo, pamoja na baadhi ya masharti magumu mabaya, Mtume alikubaliana nayo. Alichokifanya, alimwambia yule bwana mwandishi, naomba haya tuliyokubaliana manne yawe ndani ya maandishi, tusikubaliana kwa maneno. Kopi tuwe nayo na nyinyi kopi muwe nayo.
Wakakubaliana. Mtume akamtoa sallallahu alaihi wasallam mwandishi wake, mdogo wake, swahaba wake, kijana wake, tena ni mkwewe Sayyiduna Ali ibnu Abi Talib radhiyallahu anhu, ndio akawa mwandishi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuandika makubaliano. Kama umeelewa hapo sasa, subiri kinachoanza trela tu sasa. Picha linaanza, Mtume anamwambia Ali mwanzo, fungua hayo maneno, oktub bismillahir rahmanir rahim. Jamaa anamwambia futa hiyo, sisi hatumjui Rahmani wala hatumjui Rahim. Kama vipi waandika bismika Allahumma, huyo tunamjua. Wanatoka masahaba wanamwambia Mtume hakifutwi kitu hapo, kama vipi kinuke tu. Mtume anaambia afuteni, hata tusipoandika bado bismillahir rahmanir rahim, mimi na mipango yangu hapo mbele. Tunakumbuka tumesema Mtume kaoteshwa, eh? Kwa hiyo ina maana anakwenda ili afikie lengo, sio kila kitu nguvu tu, hatukubali tekemee. Wakati mwingine mnaenda kufa. Busara zitumike Waislamu. Kuna mahala pengine inahitajika nguvu, kuna mahala pengine inahitajika akili, kuna mahala pengine zinahitajika mbinu. Waislamu tumsome vizuri Mtume Muhammad, tuwasome vizuri masahaba. Sio kila mahala wanaonesha uchungu tu. Wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akificha hisia zake. Qur'ani imewasifu watu ambao wametamka neno la kuritadi, lakini moyo umeshiba imani. Sasa sio tatizo kufuta bismillahi. Hawa Waislamu wa maamuma washejongo hawa, babu yangu mie, hivi ikitokea kama hivyo watu watakubali waseme futa bismillahi? Hawa